Mambo vipi washikaji, Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa. Na leo ni siku nyingine. Nawashukuru sana, mnanisupport sana. Bila nyie mimi nisingetengeneza hizi content. Twende kitani kuonyesha kitu. Leo nimekuwa nataka nitengeneze kitu ambacho ni excited sana na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa nini nasema ni kitu kizuri sana? Weekend, weekday, siku na siku na siku na siku, account yangu inazidi kukua, na hii nasema asante kwa sababu yenu nyie. Bila nyie mimi nisingeweza kupata hizo subscribers wengi, watu wengi na harakati nyingine nyingi. Lakini nakuwa natumiwa DM nyingi na message nyingi. Kwa mfano TikTok watu wanatumia sana message, Instagram message nyingi sana, WhatsApp ndio usiseme. Watu wanataka kujifunza au kulearn filmmaking, watu wanataka kujifunza masuala ya production, na nyie mnatamani kujifunza. Lakini changamoto ambayo inatokea, pengine labda wengi hawawezi kuafford pesa ile ambayo mimi naitaka. Sasa nimekuja na suluhisho. Suluhisho ni nini? Suluhisho ambalo nimekuja nalo ni zuri sana, ambalo litaweza kukusaidia wewe na jirani yako au mtu yoyote ambaye anapenda kujifunza masuala ya production. Kwanza nianze na kusema shout out, na video ya leo itahusu namna ya kuwagea opportunity nyie muweze kujifunza zaidi. Ndio lengo la hii channel. Mimi sijafungua lengo la hii channel nianze kuposti mambo yangu na nini. Lengo la hii channel, mimi nimejifunza masuala ya production ni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Lakini hichi kipaji nazeeka nacho. Hakuwa mtu mzima, nimeanza nikiwa miaka 10 mpaka sasa hivi. Na maana nimeanza nikiwa ni mdogo, sasa hivi ni mkubwa. Sasa nawezaje kusema hichi kitu hizi niweze kugawana na wenzangu kama nyie? Kwa hiyo hichi kitu nataka niwapatie nyie na mimi nigawane na nyie. Nawezaje kugawana na nyie? Na idea gani ambayo nawapa na nyie mjifunze? Sijui umenipata. Mnajifunza kwa siri gani? Nakuja na option ya kwanza na option ya pili. Nikasema hii channel inatakiwa iwe inafundisha watu. Mara ya kwanza nilikuwa natoa behind the scene. Yaani kile ninachokifanya location, simama hapo hapo. Kile ninachokifanya location, mara ya kwanza mimi nilikuwa nakionyesha. Hii ni mara ya kwanza sana. Anyways, nitaonyesha mpaka lini? Kuna watu wanataka kujifunza. Kuna mtu anaona umefanya behind the scene, brother mimi sijui hicho ulichokifanya. Anyways, usitostand. Anyways, anataka kujifunza hichi ambacho mimi hichi ambacho mimi ninachokionyesha. Okay. Kama yeye anataka kujifunza hichi mimi ninachotaka kuonyesha, anataka kujifunza hichi, namsaidiaje? Kwa hiyo hii video ya leo imekuja ku open na kusababisha kila kitu ambacho kitaweza kusaidia kila kitu. Cha kwanza, video ya leo inahusu namna ya kufanya color grading na ukapata video ikawa very cinematic. Haijalishi utumie Sony, utumie Canon, utumie Fuji, utumie Lumix kwa maana Panasonic, utumie Nikon, utumie Blackmagic, utumie Red Camera, utumie labda na Canon. Hizo kamera zote zinaweza kufanya na ukapata picha nzuri sana. Lakini je, unawezaje kuweza kupata picha ambayo ni very cinematic? Point yangu ya kwanza ni hiyo. Hicho ndo kitu cha leo. So nitawaelezea hapa kidogo, baadaye tutaenda kwenye editing, nitaonyesha namna ya kuweza kupata picha nzuri. Lakini by the way, sijafika kote. Shout out kwa Suti Photo. Nadhani mnafahamu kampuni ya Suti Photo imekuwa ikitengeneza taa kwa muda mrefu sana. Imetengeneza taa za production na mimi ni mmoja wa mmiliki wa ile taa. So nilichokifanya nilipopata ile taa nilivyoinunua, nika unboxing, nika review, nikapost kwenye Instagram. Nikasema anyways, ngoja nijaribu ku collaborate na kampuni ya Suti Photo. Wakajibu. So mimi naweza kuwa ndo Mtanzania wa kwanza kupostiwa na kampuni ya Suti Photo. Hiyo wekeni kwenye kichwa. Mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupostiwa na akaunti ya Suti Photo. Kama unabisha, ingia Instagram au nenda kwenye page ya Suti Photo kwenye mitandao yao ya kijamii, cheki link pale, nenda kwenye Instagram ya watu nione nimepostiwa pale. So note hiyo, mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupostiwa na akaunti ya Suti Photo. By the way, tukiachana na hilo, this video sponsored by Dehancer. Nadhani nikiwa nikizungumzia Dehancer na ndo wadhamini na ndo wamiliki wa hii content ya leo. Nitafanya color grading kupitia Dehancer na kuonyesha Dehancer na ubora gani kwenye kufanya color grading na vitu vyote ambavyo ni amazing sana. So anyway, turudi kwenye point yetu ambayo nilikuwa naizungumzia hapa. Nilikuwa nasemaje? Twende. Nilikuwa nasema hivi. Unakuta mtu anakupigia simu, Trommy, nimekwama, niko location, nimekodi kamera kwa ajili ya kurekodia video, labda ana shoot music video au movie, lakini ameshindwa kujua ataset vipi ili aweze kuona kwamba Apate picha nzuri. Kwa unakuta ananipigia simu naambia, "Wasikiza, mimi niko na majukumu yangu. Unanipigia mimi mwenyewe niko busy." Sio, unanielewa? Nilikuwa niko na shughuli zangu nafanya. Kama nilikuwa na shughuli zangu nafanya, nawezaje kukusaidia? Nawezaje kufanya ili nikakupa solution? Nikasema anyways, naweza kutoa msaada huo, lakini kwa utaratibu ambao nitaikiana na nyie. Nimekuwa nikipigiwa simu na wanafunzi wa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, waliokuwa Dar es Salaam na ambao wako Dar es Salaam. Lakini sasa nawezaje kusaidia wote? Point yangu ni kuwasaidia wote. So inawezekana vipi nikaweza nikawasaidia wote? Naweza kuwasaidia wote. That's why nikaja na hii idea. Mara ya kwanza nilikuwa na group la production ambalo mtu unaingia unalipa 50,000 kisha unaingia kwenye group. Lakini sasa pengine 50,000 inakuwa ni hela nyingi, watu hawawezi kuafford, hawawezi kulipa. Wa goli yule kakosa goli. Na mimi napenda sana mpira by the way. Ikawa inashindikana kufanyika. Sasa niwezaje ili niweze kufanikisha kwenye hilo jambo? Nikasema anyways, nafungua group la WhatsApp ambao kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Unachotakiwa ukija kwenye group langu unaingia kila mwezi unalipia 10,000. Kiingilio ni 10,000, unakaa baada ya mwezi mmoja unalipia 10,000. Sijui. Na hili group nadhani tutaanza katikati ya, mnaweza mkajoin sasa hivi wote mkaingia, lakini pale mtakapokuwa idadi ambayo inatosha tuanze kusoma, ili mradi sio tunaanza kusoma afu na mwingine anakuja kuingia mwishoni afu sasa mimi nilisoma nalitaka sijasoma, inakuwa mnafeli. Kwa hiyo hapa nataka tuingie wote kwa pamoja na tuweze kusoma wote kwa pamoja. Tunawezaje kusoma wote kwa pamoja? That's why nikasema kutoa zile, mtu ananipigia simu ananiambia, ah bana Trommy, nimekwama sehemu, unataka kujifunza kitu fulani, ulikuwa unatoa tutorial, sogea hivi. Ulikuwa unatoa tutorial, mtu anakupigia simu anakuambia bana, nilikuwa nataka kujifunza editing sio kitu fulani, nimekwama location, sijui kuseti right hii taa ambayo nimeipata. Mnaweza mkapita tu mazee, hamna shida. Turudi kwa hivi basi, baki gonde huko nyuma. Ile system ya kusema kwamba ah bana, nimekupigia blaza, nilikuwa sijui namna ya kuseti hii taa. Anakupigia mtu amekodi gimbal, hajui namna ya kuiseti gimbal. So unaponicheki mimi niko na hang up zangu au nime hang up mwenyewe, niko na mawenge yangu nimetulia, sielewi, au nimeshakaa hapo nimepagawa, nimekaa, unatumia message ah bla, au ukuta mwingine anakupigia direct kwenye WhatsApp. Nakuwa nashindwa kusaidia kila muda, kumsaidia mtu, nachoka. Nataka niweke utaratibu ambao tutasaidiana wote, na ili niingie kwenye system yako, ili nisiwe na dharau simu au nisiwe na dharau DM, nataka tutengeneze njia moja. Wewe unaweza kujiunga, okay. Wewe unaweza kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp, ndio utakuwa mdau wangu wa pekee ambao utakaonipigia usiku. Ukinipigia simu usiku nitapokea, ukinipigia simu mchana nitapokea, ukinipigia simu asubuhi nitapokea. Ukija na tatizo lolote mimi nitakusaidia, kwa sababu utakuwa ni moja kati ya watu ambao wapo ndani ya group. So priority namba moja ni kusaidia watu. Hii account ipo kwa sababu ya kusaidia. Mimi nimeona watu wengi sana wakipata tabu kwenye kujifunza masuala ya production, na watu wanapigika, watu wengine wananyanyasika kuhusu masuala ya production. Mimi ndio maana nikaja na suluhisho kwamba anyways, production sio ngumu. Kujifunza namna ya kuedit sio ngumu, wala kujifunza namna ya kushoot sio ngumu, ni kitu rahisi sana, ila inategemea na nani anayekufundisha. Na ndio maana kama mnaona tutorial zangu mimi, it's very easy. Yaani ni rahisi sana, rahisi sana, sana sana sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema anyways mazee, mimi nawapenda sana. Lakini point ya leo nataka kujifunza namna, nataka niwafundishe namna ya kufanya color grading vizuri kwa ubora kwa kamera yoyote. Yaani wewe umeshoot na Sony ukiedit kutumia njia hii na ukuonyesha leo walete. Ukishoot na Canon ukiedit kupitia njia hii na ushoot ukishoot na Sony walete. Ukishoot na Canon ukiedit kupitia njia hii ambayo nakufundisha utafanikiwa. Na hapo ndo anaingia mdhamini wa leo ambao ni Dehancer. Dehancer, nikizungumzia kuhusu Dehancer. Dehancer ni plugin ya color ambayo unaweza kuinput kwenye hizi software ambazo nimeziona pale. Kuna DaVinci Resolve, kuna Final Cut, kuna Adobe Premiere na Sony Vegas na Adobe After Effects. Sasa I don't know kwa Photoshop, kwa sababu ile Dehancer yenyewe uzuri, ukiwa una edit ile rangi ukiipenda una export light rati. Yaani ukimaliza kuedit ile video vizuri, una export. Kwa mfano labda umechukua clip yako umeshoot labda na Nikon mfano. Na Nikon umeweka kwenye timeline pale, umeedit, umemaliza. Umeshamaliza kuedit vizuri kabisa. Unachokifanya ile rangi unafungua plug ya Dehancer iko kama Magic Bullet. Watu walitumia Magic Bullet mtakuwa mnanielewa. Kwa hiyo unaifungua, lakini Magic Bullet haiwezi kusave LUT. Kwa hiyo unaifungua ile application inaanza kufanya, unafanya color grade kupitia software, kila kitu unamaliza pale.
Kufanya yani kama yani sawa sawa kama ni mtu ambaye unataka kuswitch kutumia Blackmagic, unataka kutumia DaVinci Resolve na haujui kuhusu Dehancer, ukijua Dehancer wala hutatamani kutumia DaVinci Resolve kwa sababu yani imejitosheleza. Kwa hiyo ukimaliza kufanya color grading pale, ile rangi umeipenda na labda mshikaji wako anaitaka au mwenyewe unaitaka, ila hujui umefanyaje. Unachokitaka pale unafanyaje, una export ile rangi inatoka kwa mfumo wa LUT. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye picha, kwenye video. Kwa hiyo naenda kukuonyesha leo namna kufanya color grading kwa kutumia Dehancer na utaona picha nitakayoipata.
So leo sasa nitakuonyesha namna ya kupata picha kupitia mdhamini wetu wa Dehancer. So nitakachokifanya hapa nitaandika Dehancer. Dehancer nitaichukua, nitakuja nitaiweka hapa. Yes. Nikishachukua Dehancer, yes. Okay. Nita remove watermark kwa watu ambao wanataka kununua kutokana na license. Anyways, hakuna shida. So nitakachokifanya cha kwanza nitakuja kutengeneza utachagua namna ya wewe unavyotaka kufanya color grading. Uzuri wa Dehancer ni kama unafanya kitu gani, maybe nikueleweshe vizuri. Uzuri wa Dehancer ni kama umetumia black nani, umetumia wanaita kueleweshaje, wanaita ni kama umetumia Magic Bullet plugin. So utaweka hapo, ukishaweka hapo, ukija utaanza kutengeneza temperature. Temperature mimi nataka tuweke au wenyewe naita Kelvin. Itakaa hapo. Yeah, ongeza ukaishusha hapa. Kaishusha hapa. Shusha, weka ikae simple kidogo. Shakaa simple kidogo, inakaa poa. Na unapokuwa una grade, ngoja ni double click huku uone. Yes, so hivyo. Hiyo ndo njia nzuri ya kuona wewe ni umefikia wapi. So baada ya kufanya hivyo, nitakuja kwenye film. Film. Sitaki ku deal sana, mimi naenda na sehemu ambazo ni nzuri. Kwenye film kuna hii push na pull. So hapana, mimi naenda kwenye film develop. Yes, nataka hapa kwenye boost contrast, collection, gamma correction na vitu vingine kama hivyo. Yes. Nadhani mnaona ninachokifanya. So ninachokifanya nitasema nifanye contrast hivyo. Unaona uzuri wa Dehancer, ukiiweka hivi tu, angalia nywele za jamaa zinavyoonekana, inakupa color, inakupa na nini, yani sijaweka chochote zaidi ya kwenda kugusa kule juu, inakupa color na shughuli zote zishamalizika hapo. Sijui umenielewa hivyo, yani hapo umeshamaliza. So hauhitaji kuwa kama Premiere, sijui ukatumia sijui nini nini, hapana. Njoo kwenye correction hapa, gamma correction. Yes, kwenye gamma correction ukija ukisema tuifanye hivi kidogo, yes, yeah, hii inakuwa amazing kidogo, hii iko sawa hapa, iko sawa. Yes, njoo kwenye correction separation, imana yenyewe inakuja iko yenyewe kwa 100 100. Kisema hivyo inakuwa inapunguza, inakuwa inafanya kama black and white. Anyways, tuiache. Njoo kwenye boost color, boost color, boost color, boost color. Nikisema niongeze inakuwa iko hivi, umeona, ina boost rangi. Nikisema nirudishe hapa nyuma inakuwa inapungua. So anyways, mimi sitaki kuboost sana, maybe niweke kwenye 8 inatosha. Film compression, nadhani hivi vitu ni muhimu sana wewe kuvishika ukiwa unatumia hii kitu. Iko 60, nikisema niongeze iwe kwenye 100 inakuwaje? Iko sawa. Point color dis, fanya hivi enable, umeona inavyokuwa. Ngoja nikuonyeshe color density. Color density iko 50, ngoja niweke iwe 70.
Nadhani unaona iko very cinematic. Hizi rangi naona mnazionaga wanaziitaga vintage. Mnaonaga sana ma videographer wa mbele wanapendaga kuzitumia sana. Ni hii Dehancer ndo wanachukuaga sana kwenye hizo shughuli zao. Anyways, kuna white point, ngoja nipunguze kwa 100, nifanye no, nikiweka kwa 100 na remove kabisa. Hapana, nataka iwe niguse hapa, iwe 90. 90. Shakuwa 90, walete. Yes, 90, yes, nadhani mnaona hapa. Yeah, kwa hiyo ngoja tuende kwenye color head, yellow, magnets. So let me tuingie kwenye yellow hapa. Yellow blue. Yes, I got you. Amazing sana. Tukiweka down huku, pandisha hadi juu. Amazing sana. So hii ndo Dehancer. Yaani haukuhitaji wewe ujue kufanya color, unachokihitaji wewe ni kuwa unaweza kuangalia. Na kwenye kufanya color, ndugu zanguni, naomba muwe mnaangalia jicho lenu. Muwe mnaangalia jicho lenu na kusema yes, hii ndo kitu ambacho mnachotakiwa mkifanye vizuri sana. Na uzuri wa hii, inaweza kuchagua hata ISO ya kamera yako, kama iko chini unapunguza ISO. Kwa mfano hii inasema yenyewe ni mita 35, ISO ni iko 250. Sasa mimi nataka niishushe iwe mita 16, ISO iwe nani, ISO iwe 50. Ikiweka hapo utapungua, utaona hapo. Unaona? Yes, hivyo. Na yenyewe inasaidia kutokana na hizi profile ambazo zipo. Ndio maana nikasema siku hizi hauhitaji kujua, sijui unachohitaji wewe ni kuwa tu na kamera inayojielewa, lakini sio lazima uwe na Sony, sio lazima uwe na Canon. Rangi siku hizi is very easy. Sasa uzuri wa Dehancer, ukishamaliza labda hiyo rangi umeipenda na unaitaka kuendelea kutumia kwa siku za usoni au siku za karibuni, unakuja sehemu unaita LUT generator. Ukija kwenye LUT generator unakuja una export hapa, unakuonyesha kabisa. Wewe tulia, anaongea na mtu, unakuja kwenye sehemu ya export LUT hii hapa. Una click kwenye, unachagua design ya wewe unavyohitaji, size ya na ukubwa wa LUT. Alafu then ukishachagua kama ni small, unangoja nibonyeze hapa small, small or normal. Ukiwa umeshalipia hichi kipackage hapa imeandika export LUT, kinakuwa kwako kinaonesha kwa mfumo kama hii sehemu ya license. So mimi nadhani kwenye rangi niishie hapo.
Yes, baada ya kuonyesha namna kufanya color grading kwa kutumia Dehancer, hilo ndo somo la leo ambao nimewaletea na kila kitu kimekuwa poa, lakini msisahau kusubscribe, kulike na comment. Bwana, yote kwa yote niliyozungumza hapa na ninayo ambayo kuyazungumza hapa na ninayoyasema naweza kuyatimiza kwa kusema hivi, kwa maana nachokifundisha ni nini? Nachokifundisha ni masuala ya color grading. So hii color grading ambayo nimeifanya leo na mambo mengine yamezidi kukaa sawa, tutakachokifanya ni kitu gani? Hapa tunaweka jambo moja, link ya kujiunga kwenye group. Unawezaje kujiunga? Bado unanisikia? Unawezaje kujiunga kwenye group langu ambao nimelisema sasa leo bana, sawa, nataka nitoe solution na kusaidia vijana wenzangu. So ninachoweza kusema ni nini? Ni kutoa nini? Jamii ya sana. So baada ya yote tutabidi nielekeze namna ya kujiunga kwenye group. Sasa kwenye group, ili uweze kujiunga group ambao utalipia 10,000 kwa kila mwezi na utafundishwa mafunzo yote na vitu vyote, na LUT mule nitatoa bure, transition nitatoa bure, kila kitu mule nitatoa bure. Unajiungaje? Unachotakiwa kufanya ni kitu hichi kimoja. Kwenye WhatsApp nitaweka link, ukifungua tu ukinitumia message nitakutumia link, kama namba yangu ya WhatsApp unao ni cheki. Kwenye TikTok nitaweka link, hapa chini kwenye hii video nitaweka link, na kwenye description ya YouTube na social network zangu zote nitaweka linki kwa watu wote ambao wanataka kujiunga na grupu langu la WhatsApp ambao utalipia shilingi 10,000. Please, umeshasikia content ya leo na umeshajua scenario ya leo na umeshajua utaratibu ni 10,000. Ukija usiwe na maneno mengi ndugu yangu. Ukija niambie Director T-ROMMY, 10,000 yangu hii hapa, nitumie linki hivyo. Au ukikuta bado tunakusanya watu, basi nitakupa linki utaingia. Before tujaanza kusoma tutabidi tulipie ili muweze kunisupport. Kwa nini mnalipia sasa? Kwa sababu nishasema mimi nataka kusaidia nyie ndugu zangu. Kwa nini mnalipia? Mnalipia kwa sababu kutengeneza content kama hii, mimi na shoot 4K, ni video ambayo ina quality kubwa. Video ina quality kubwa inakula bando.
Kwa hiyo nikutengenezea tutorial, maana wewe kulipia ni nini? Maana yake ni kunisaidia pesa ya bando. That's why unalipia. Hakuna jambo lolote ambalo utakalo nifanya. Ni ule muda wangu unaotumia mimi na mimi kutia bando ili nisiwe natoa pesa zangu mfukoni, alafu nikawa naweka ili niweze kusaidia bando na fundishe nyewe, nitachoka. Kwa hiyo ili nisichoke, nyie nilipieni bando kama hivyo ninavyowaambia, then kila kitu kinakuwa kiko poa. Aisee, ndugu zangu, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kulike na comment. Ila kumbukeni mimi ndo Mtanzania wa kwanza kupostiwa na account ya Suti Photo, hakuna mwingine. So shout out kwa Suti Photo, shout out kwa Dehansa, shout out kwa kameramani wetu. Atasema jina lake anaitwa nani hapa?
Soga soka wande tano. Okay.
Poa, imeisha. Ngoja ni challenge kameramani wangu. Oa, hiyo kamera inaitwaje hiyo?
Inaitwa Sony.
Sony gani?
Sony Xperia.
Hiyo. Oh mwanangu, una shoot lakini hujui unatumia kamera gani.
Inaitwa Sony Xperia.
Wewe mradi umepata shot amazing.
Natumia Sony.
Alafu angalia shida uliokuwa unapata wakati tuna shoot.
Ai.
Subiri before hujawasha. Ushawasha.
Ngoja nishuhudie.
Iko ni sawa.
Ilikuwa on.
Haya, hapo hapo wewe ndio umezima. Haya.
Okay.
Umepata challenge bure wakati hii kamera ulikuwa unaweza kufanya hivi. Ngoja.
Yeah. Kwamba kutengeneza ili niwe na kupata vizuri, sio?
Ili uwe free, lakini wewe ndugu yangu hamna lolote ambalo umelifanya.
Sasa wewe, mimi ndio kameramani wako, kumbuka.
Ah, sasa wewe ndo kameramani sasa.
Nitakutoa vibaya afu tuone kama utaiposti.
Ah, lakini sasa wewe ndo kameramani.
Sasa sikia, hapa mimi nimekaelewa.
Umeelewa?
Unaipanga vizuri kabisa afu mambo yanakuwa yaendi. Sawa, kama kameramani haya mambo yote nayajua.
Yeah, kaka.
Sitaki uniharibie CV yangu, sawa? Hii ni kazi yangu.
Watu wamesifia ile kazi lakini
Hii ni kazi. Mimi ndo kameramani wa hiyo kazi sasa ambayo imemfanya mpaka ikaenda.
ni kweli na haibadiliki, na ukweli ukweli haubadiliki.
Ukweli hauwezi ukabadilika. Kwa sababu hauwezi ukabadilika cause I made something amazing, man.
Lakini na hapo ukweli I appreciate man. Hiyo mwanangu.